Wakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza. Jamani, mbona mmepoa? Mungu kwanza, mengine baadaye. Mtazamaji huko nyumbani, Mungu kwanza, mengine baadaye. Na mtazamaji wa Star TV, mtazamaji wa Star Religion, lakini pia Hope Media CNC, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Bado tunaendelea na kipengele hiki cha uimbaji na kipaji. Tumetoka Kirumba lakini tumekuja hapa tena. Yaani ile mchana tulikuwa Kirumba, ni usiku sasa. Kwa nini usiku? Nitakueleza baadaye ni kwa nini ni usiku na watu wanaendelea kuabudu. Tunaanza na hawa vijana, ni Kurwa na Doto ndio wanaenda kutufungulia kipindi hiki ama kipengele hiki cha uimbaji na karama. Ndio watatufungulia hiki kipindi. Wanakuja na wimbo mmoja tu, na wimbo huo unaitwaje?
Uhimidiwe. Uhimidiwe.
Uhimidiwe. Sauti zao tu zinasema uhimidiwe. Wanakuja na wimbo huo, na baada ya hapo kwaya ya vijana kutoka hapa Mkolani watakuja na wimbo mmoja pia, nao kumtukuza Mwenyezi Mungu. Baadaye nitakujuza ni nini kinachoendelea hapa kanisa la Mkolani usiku huu. Mimi ni Yohana Benjamin kwa uzuri kabisa, lakini pia nyuma ya kamera Paul Masai anahakikisha mambo yanakwenda kwa uzuri kabisa. Endelea kuwa pamoja na sisi. Karibu.
Ndege wanasifu, anga latangaza kazi ya mikono yako, wingi wa upendo wako.
Nitaziimba sifa zako kila siku kwa watu wote wakujue.
Mtakatifu, wewe peke yako, hapana zaidi
Wote duniani.
Wangapi wamelala mavumbini, wengine hawawezi, ni wagonjwa.
Umenipatia muda na zawadi ya uhai, nijifunze ukuu wako. Nifundishe kukupenda, nifundishe kukuamini.
Nifanye niwe imara, nishinde majaribu, niwaeleze wengine ulivyo mkuu. Uhimidiwe,
Uhimidiwe Bwana, uinuliwe juu, juu sana.
Juu sana.
Jehova,
Unastahili
unastahili
Unastahili sifa.
kuabudiwa
Oh Bwana, oh Bwana.
Duniani. Uhimidiwe
Uhimidiwe Bwana, Sifa, oh Bwana, oh Bwana.
Duniani. Uhimidiwe Bwana, uinuliwe juu juu sana. Jehova, unastahili sifa na kuabudiwa na viumbe vyote duniani.
Kwaya vijana kutoka Mkolani wanakuja na wimbo mmoja usiku huu wa leo. Mtazamaji, nipende tu kukujuza kwamba ni kwa nini tupo hapa usiku. Kanisa hili wao kila mwaka wao wana siku 10 za mfungo, lakini wao katika siku 10 za mfungo, siku za maombi, sio siku za mfungo, siku 10 za maombi takriban ya ulimwengu mzima. Katika kanisa la Waadventista Sabato wao wanakuwa na siku 10 za maombi. Sasa hapa ni hitimisho la maombi, lakini wao wameamua kukesha. Wameamua kukesha kanisani. Wameamua kukesha kabisa kwamba kuomba na kufunga, lakini leo wao ni idi yao, idi ya Kisabato. Semeni amina. Mmetekewa? Ni idi ya Kisabato wanavyosema wao. Lakini hapa sasa katika mkesha wao ni kuimba, kupata somo na kuomba. Kuimba, kuomba na mafundisho ya Biblia. Ndiyo mkesha wao hawa. Ni tofauti kidogo mtazamaji, leo utazame sasa tofauti ya mikesha mingine na mikesha hii ya Kisabato. Haya, waimbaji hawa, mwalimu wewe ndo mwalimu wa kwaya? Unaega mic baba. Huyu hapo mwalimu, njoo baba. Mwalimu wa kwaya njoo. Yuko wapi? Mwalimu wa kwaya. Mwalimu wa kwaya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnaenda kutuimbia wimbo gani?
Wimbo wa dunia.
Wimbo wa dunia. Sawa. Unaimba sauti ya ngapi?
Hey, ya tatu hiyo.
Hey. Haya. Mzee hapo.
Naimba sauti ya tatu.
Sauti ya nne yuko wapi? Hawa hapa wote. Kujumuisha huyu. Ya tatu. Ya nne. Sauti ya nne na bass. Wanakuja na wimbo mmoja. Hebu tujaribuni kwa live tu kwanza. Mic zote ziko sawa eh? Tujaribu live. Alafu baadaye tunaenda sasa. Nilisema leo mkesha leo ni tofauti kidogo. Mic ninayo mimi tu. Sasa niwape besi. Nani ashike? Mwenye koti. Bwana Yesu asifiwe kwa besi.
Amina.
Shika. Haya, tunajaribu live. Twendeni live.
Dunia yetu imejaa maovu mengi tena ya kutisha sana.
Maovu mengi yatawala dunia. Yesu njoo tuokoe. Dunia yetu imejaa maovu mengi tena ya kutisha sana. Maovu mengi yatawala dunia. Yesu njoo tuokoe. Tulia, tulia kwake Bwana, tulia, tuachane na ya dunia. Tulia, tulia, tulia kwake Bwana, tulia, tuachane na ya dunia. Tulia.
Sana maovu mengi yatawala dunia. Yesu njoo tuokoe. Dunia yetu imejaa maovu mengi tena ya kutisha sana. Maovu mengi yatawala dunia. Yesu njoo tuokoe. Tulia, tulia kwake Bwana, tulia, achana na ya dunia. Tulia, tulia, tulia kwake Bwana, tulia, tuachane na ya dunia. Tulia. Dunia yetu imejawa maovu mengi tena ya kutisha sana. Maovu mengi yatawala dunia. Yesu njoo tuokoe. Dunia yetu imejaa maovu mengi tena ya kutisha sana. Maovu mengi yatawala dunia. Yesu njoo tuokoe. Tulia, tulia kwake Bwana, tulia, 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 tulia kwake Bwana, tulia, tuachane na ya dunia, tulia. Tulia, tulia kwake Bwana, tulia, tuachane na ya dunia. Tulia, tulia, tulia kwake Bwana, tulia, tuachane na ya dunia. Tulia.
Na mtazamaji wa Star Religion, hivi ndivyo tunaingia katika kipengele cha uimbaji na kipaji. Bado tunaendelea na waimbaji hawa wa Nyahingi. Wanakuja na wimbo unaosema ananipenda. Ananipenda nani sijui, ila wao wanajibu tosha la kusema ananipenda ni nani? Mama, baba, whatever, wao watasema ni nani ananipenda. Wanakuja na wimbo mmoja. Mara baada ya hapo kwaya ambao ni kwaya mama ya kanisa hili, kwaya ya Mkolani, watakuja nao wimbo mmoja nao kumtukuza Mwenyezi Mungu. Asante, endelea kuwa pamoja na sisi.
Ananipenda niliye mdhambi, ananiongoza kwa pendo lake, ananijali nikihuzunika, anipa furaha kwenye majonzi. Anawajali watu wake, anawaongoza kwa hekima. Ndiye nahodha asiyelala, ndiye nahodha kweli kweli. Anawajali watu wake, anawaongoza kwa hekima. Ndiye nahodha asiyelala, ndiye nahodha kweli kweli. Sauti yake inanifariji, nikikosea ananirejesha. Anipa nguvu mimi nikichoka, alitafuta niliyepotea. Anawajali Anawaongoza kwa hekima, ndiye nahodha asiyelala, ndiye nahodha kweli kweli.
Anawapenda kweli kweli. Da, ongereni. Nahodha asiyelala ambaye ni nani? Ni Yesu. Yesu pekee ndiye nahodha. Sema amina. Na mtazamaji, hivi tunaendelea na kipengele cha uimbaji na kipaji. Agape ni kama Agape International, ila hawa ni Agape kanisa. Sasa wao wanakuja na wimbo mmoja. Nipo na mwalimu wa kwaya wa kike, binti, na anavaa miwani. Haya, tueleze ni wimbo gani mnaenda kutuletea?
Tunawaletea wimbo unaoitwa Hosana.
Hosana. Hosana mwana wa Daudi. Unajua kuna nyimbo zingine tunajua tu Hosana, ila kaneno mwana wa Daudi katasemwa tu. Nasema uongo? Kweli. Na mimi naruhusu niimbe? Sauti ya ngapi? Mimi zote naimba.
Ya 12.
Mpauko. Sawa. Sauti za binadamu wa hapa tu ni 4. Sasa nipe mmoja, niimbe ipi?
Imba ya kwanza.
Ya kwanza, sawa. Naomba tusimame hapa mama. Okay. Na Waadventista Sabato walivyo wazuri kwa kujipanga, huwa wanakaa upande. Naomba tukae upande, sauti ya kwanza. Tukae upande tu taratibu, hivi. Upande, upande hivi tu kidogo. Mama nielewe. Kaa upande hivi tu kidogo. Alafu tutakuwa tunaangalia pale mpaka wimbo unaisha. Haya. Hosana, wimbo ndio unaofuata. Unaoimba. Haya mtazamaji, tunaenda kuimba wimbo wa Hosana. Nimeambiwa niimbe sauti ya kwanza. Sikiliza mayai hayo. Haya, twende.
Mtazamaji wa Star TV na Star Religion, bado tuko na uimbaji na kipaji. Sasa mkono wangu wa kushoto huyu ni mtu wa kiume, babu, na upande wa kulia ni mwana wa kike, bibi. Sasa katika kipengele cha uimbaji na kipaji, wao wataenda kuonyesha kipaji chao leo hapa kutoka mimbarini. Wanaenda kutuimbia kila mtu wimbo ubeti mmoja na chorus. Sasa kama kawaida yetu, babu atakuwa upande wa wana wa kiume wote walioko humu ndani. Yaani wote wana wa kiume mlioko humu, support yenu ni kwa babu. Bibi yeye atawakilisha wana wa kike wote walioko humu na wewe mtazamaji uliko nyumbani. Akiimba vizuri basi kule namwangukia yeye. Babu akiimba vizuri kule namwangukia yeye, na zawadi tunatoa. Semeni amina. Sasa ngoja nijaribu hapa hapa tu. Semeni amina kwa babu. Amina. Wamekusupport na wana wa kike. Safi sana. Amina kwa bibi. Tunaanza sababu. Wimbo wote unaokumbuka kwenye ujana wako. Wimbo unaokumbuka kwenye ujana wako. Unaokumbuka ubeti mmoja na chorus, na bibi ujiandae. Tunaanza babu.
Katondo Mariamu nemuka nagenda kufayo Mukama nabona rebu iritariko narira ambe narira narira omukama wani atarimo anarira anarira omukama wani atarimo agendere kufayo Mukama. Mwisho.
Kampala cha baba. Tumia mic.
Wacha tata.
Mwaongelee.
Chaongereyo.
Vanani bangala.
Abaongera.
Jaikeyo.
Njakisi.
Ukomere kabisa.
Nikomere muno muno.
Oh, yes. Leo nimeiweza bana. Twende bibi. Bibi anafunguka sasa. Washa haya, tumia hii.
Zawadi gani mimi ndugu nitamtolea Bwana wangu, ila moyo wangu tu. Zawadi gani mimi ndugu nitamtolea Bwana wangu, ila moyo wangu tu. Pokea vitu hivi Bwana, tena uvibariki Bwana, uvijaze baraka zako pia na roho yangu. Pokea vitu hivi Bwana, tena uvibariki Bwana, uvijaze baraka zako pia na roho yangu.
Babu, unasemaje? Tumia maiki.
Sawa.
Sawa kwamba
ameimba vizuri.
Sasa hapo hapo geuka wakutazama, wakuone watazamaji. Shika maiki sasa bila kumungunya maneno. Kwa utuambie kati ya bibi ama babu nani ameimba vizuri?
Wote.
Wote wameimba? Semeni amina. Wangapi wasukuma humu? Kuna wimbo unaitwa Nagalolela Manumba Mingi sijui Mwigolo. Njooni wote tuimbe. Haya. Nani mwalimu sasa tunaanza? Besi hana maiki.
Sauti ya nne na besi hana maiki. Mimi naimba sauti zote. Maiki. Hii ndo ya besi. Haya. Naomba saa ya kwangu. Hii. Hii ndo sauti ya kwanza. Mzee mlovaa mawani mbona unaondoka? Ah, sawa. Haya, tupe key sasa. Mpiga kinanda naye hayupo. Haya, weka na Galolela. Ehe. Tunaimba Kisukuma lakini. Yaani tunapiga ile Kisukuma, usipige kale ka Kisukuma Kiswahili. Nagerorera manumba mingi. Ah ah. Yaani Kisukuma chenyewe kabisa. Sawa eh? Tupe. Hayupo mpiga kinanda. Haya, tunaanza sasa. Na tupe key mama, tupe key. Tatu.
Nakalolela manumba mingo wigulu Yesu akabeja lonja lonja ugusangirijiwa.
Nagalolela.
Nakalolela manumba mingo mwigulu Yesu akabeja lonja lonja gugusangirijiwa.
Beja.
Weyaga haya kushoka wangu hatutila kushoka wangu miaka gekukuliweka kanza lonja lonja gugusangilijiwa.
Kahaya.
Weyaga haya kushoka wangu hatutila kushoka wangu miaka gekukuliweka kanza lonja lonja gugusangilijiwa.
Naendea msalaba. Yule mama alikuwa anatupa kii yuko wapi? Mama tupe.
Naende msalaba go.
Beti mbili tuna chorus. Go.
Naende msalaba.
Msalaba ni mnyonge mpofu, yapitayo na acha, nipe msalaba tu na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana, nakulilia sana, nalemewa na dhambi, pole Yesu asema, nitazifuta zote na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana.
Amina. Yaani ibada ikiwa ni mnaweza mkashuka huko mkolani unapanda. Ibada, kawaida ya ibada ni kusifu na kuabudu tu. Yaani hapa ndio moja ya ibada hizo nyimbo. Sasa kama umekuja kukaa tu, sawa. Na mtazamaji, tunaenda kukamilisha ungwe hii ya uimbaji sehemu ya kwanza, na waimbaji hawa wa Mkolani wanakuja na wimbo mmoja nao pia kumtukuza Mwenyezi Mungu. Yaani mfungo wao leo hapa ni kuimba, kuabudu, kusifu na kuomba. Ndivyo hivyo. Bado tuko kwenye uimbaji. Baada ya hapo utaona kipengele kinachofuata. Mwalimu wako yuko wapi? Ulijua nitakuita? Kabila gani wewe?
Yegola hata kamtacha su.
Wacharata.
Muhongere.
Chaongera Jax.
Jaike. Abanani baangara.
Angara ongera. Karibu sana.
Sijui huko kabisa. Haya. Haya, mnakuja na wimbo gani?
Tunakuja na wimbo unaosema ni raha kumtumikia Mungu. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu kuna raha zake. Kwa hiyo nakukaribisha ndugu mtazamaji na msikilizaji.
Umeshakuwa na mtangazaji sasa.
Kwa hiyo Nawakaribisheni nyote pamoja na ndugu mtangazaji kwa ajili ya kuja kusikiliza wimbo huu kwamba ni raha kumtumikia Mungu.
Funguka funguka. Safi, nimekuelewa mzee. Huo wimbo na mimi mnaruhusu ni uimbe?
Tunakuruhusu uimbe.
Niimbe sauti ya ngapi? Maana nipewa sauti ya kwanza, usirudie.
Tunaomba uimbe sauti ya tatu.
Ndo wako wapi? Wanakuja na wimbo mmoja unasema ni raha kumtumikia Mungu.
ni raha kumtumikia Mungu. Amen.
Nitaujua tu huko mbele ya safari. Sauti ya besi nije huko.
Ni kutufilia, kajishusha kashuka chini, ili dhambi tuokolewe. Ni upendo wa agape aliyoonyesha kwetu, ni upendo wa agape aliyoonyesha kwetu. Asingekuwa Bwana, mimi na wewe leo tungekuwa wapi? Tungepotelea milele kwenye shimo la dhambi. Asante Bwana wetu Yesu kwa kuja kutukomboa. Tembea nasi Bwana wetu, twakuhitaji daima. Asingekuwa Bwana, mimi na wewe leo tungekuwa wapi? Tungepotelea milele kwenye shimo la dhambi. Asante Bwana wetu Yesu kwa kuja kutukomboa. Tembea nasi Bwana wetu, twakuhitaji daima. Maisha haya kila siku yana changamoto nyingi, jikabidhi vyema mikononi mwa Bwana. Shetani atatutumia ili tuwe mbali na Mwokozi aliyelipa deni letu ili sisi tuwe huru, aliyelipa deni letu ili sisi tuwe huru. Asingekuwa Bwana, mimi na wewe leo tungekuwa wapi? Tungepotelea milele kwenye shimo la dhambi. Asante Bwana wetu Yesu kwa kuja kutukomboa. Tembea nasi Bwana wetu, twakuhitaji daima. Asingekuwa Bwana, mimi na wewe leo tungekuwa wapi? Tungepotelea milele kwenye shimo la dhambi. Asante Bwana wetu Yesu kwa kuja kutukomboa. Tembea nasi Bwana wetu, twakuhitaji daima. Asingekuwa Bwana, mimi na wewe leo tungekuwa wapi? Tungepotelea milele kwenye shimo la dhambi. Asante Bwana wetu Yesu kwa kuja kutukomboa. Tembea nasi Bwana wetu, twakuhitaji daima. Asingekuwa Bwana, mimi na wewe tungekuwa wapi? Tungepotelea milele kwenye shimo la dhambi. Asante Bwana wetu Yesu kwa kuja kutukomboa. Tembea nasi Bwana wetu, twakuhitaji daima. Asingekuwa Bwana, mimi na wewe tungekuwa wapi? Tungepotelea milele kwenye shimo la dhambi. Asante Bwana wetu Yesu kwa kuja kutukomboa. Tembea nasi Bwana wetu, twakuhitaji daima.
Matumaini yangu mtazamaji na huduma kwa siku ya leo. Ni hayo tu nimekuandalia kwa hii wiki kutoka hapa katika kanisa la Waadventista Sabato hapa Mkolani. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sisi tunaposema tamati. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Asanteni sana watu wa hapa Mkolani kutuita kuja kufanya kipindi na nyie. Tumetoka Kirumba lakini tukaona si vyema turudi ofisini, tumeunganisha kuja huku Mkolani ili kuhakikisha tu ile ibada yao ya mfungo wanaenda kupata swaumu kwa uzuri kabisa. Na sasa sikuachi bure bure, Na kuacha na waimbaji hawa kutoka Nyahingi wanakuja na wimbo mmoja ambao huo ndo utaenda unatuweka tamati mwa kipindi hiki. Mimi ni Yohana Benjamin, kwa uzuri kabisa nimekuandalia kipindi hiki kwa siku ya leo, lakini pia nyuma ya kamera Bwana Paul Masai alikuwa anahakikisha mambo yanakwenda kwa uzuri kabisa. Asante sana mchungaji Ongani, lakini pia mchungaji Mrozi Gideon Sambwa, asante kwa kuhakikisha mambo yanakwenda kwa uzuri kabisa. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii, YouTube channel ukiandika Matendo ya Kanisa, vipindi vyote vilivyopita utavikuta pale. Kumbuka kugonga kikengele na kusubscribe, lakini kila siku ya Jumamosi saa 10 na saa 10 kamili jioni kipindi hiki kinaruka Star TV, lakini marudio kila siku ukipitia katika runinga yako pendwa ya Star Religion. Kumbuka kununua kingamuzi chako cha Continental, yote hayo utayakuta huko na vipindi vingi vya dini utavikuta kule katika runinga yako pendwa ya Star Religion. Sina ziada zaidi ya kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata, kwani mziki mchanganyiko ndicho kipindi kinachofuata. Asante na kwaheri kwa sasa.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana imekuzukia. Watu wengi wasipotee wapate okolewa. Watu wengi wasipotee wapate okolewa. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana imekuzukia. Watu wengi wasipotee wapate okolewa. Watu wengi wasipotee wapate okolewa. Tuondoke wote tuhubiri Injili kwa kila kiumbe, lugha na jamaa, wasiweze pia dhambini. Tuondoke wote tuhubiri Injili kwa kila kiumbe, lugha na jamaa, wasiweze pia dhambini. Watu wanafia dhambini, wewe